Juzi ameachia wimbo wake unaitwa Kidedea, na mashabiki wengi sana wamereact kwenye huo mwili wake mpya, wanaona kama amenenepa sana.
Ndio.
Take yako ni nini kwenye hilo pia?
September to remember. Harmonize inaweza kuwa ni afya, anakula na wanasema mara nyingi watu stress, watu zinawanenepesha. Inaweza kuwa labda amepata girlfriend amemtuliza, maana wengi wanatajwa kuwa naye. Inawezekana pia.
Na ili la Sanchoka ili sasa hivi na limetaradadi mjini.
Ndio.
Lina ukweli juu ya hili?
Ukweli upo na ukweli upo, inasemwa kwamba hawa watu wana mahusiano kabisa kabisa, inasemwa hawa watu wana mahusiano.
Ni ukweli upi huo? Wacha. Harmonize ana ugonjwa gani na hao wanawake wenye maumbile makubwa?
Anasikia raha inaonekana akiwa nao, na ameshawahi kumuimba mpaka stejini live.
Raha ipi hiyo anaipata?
Anapenda mwenyewe, anapenda watu wenye shape, anapenda na wanampendeza kwa sababu yeye kavimba juu, wenzao wamevimba chini, mashallah.
Pengine kuna watu wanasema anatafuta mbadala wa Kajala, bado hajaupata kabisa.
Inawezekana.
Yeah.
Inawezekana kabisa. Wajua pengo la Kajala kuliziba kirahisi rahisi hivi, sio mchezo. Na alipotoka historia yake na Kajala sio mchezo. Kwa hiyo mbio za kuziba pengo la Kajala kweli na kwa Sanchoka inaweza ikawa 70 kwa 100.
Wanaendana unahisi pia kwa sababu inavyosemekana kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao walikaa kwenye mahusiano na Kajala na uhusiano lao waliendana na akaingia katikati hapa kama uhusiano kama lilikuwa linashusha brand yake. Je, Sanchoka ataweza kucompete na Kajala?
Na Sanchoka ataweza. Sanchoka aliyokutana nayo huko nyuma sio mchezo. Sanchoka unajua alikuwa mvaa juba Na mpaka sasa yuko wazi.
Yamemshinda yule.
Ujue kuna kitu ambacho dunia imemkumbusha.
Kachachuka sasa hivi.
Nini hasa kimemsibu? Wengine wanasema kwa sababu mumewe yuko jela na nini ndio maana karudi kuwa hivyo.
Yanazungumzwa mengi lakini yamemfika yaliyomfika.
Oh yeah.
Kwa hiyo kwa sasa anajipambania. Kiukweli namtakia kila laheri Sanchoka, binti mzuri sana, binti mrembo.
Unahisi kule kwenye majuba yalikuwa yampendezi ndio maana amerudi kwenye kuchachuka huko.
Yanampendeza maisha. Maisha yanaweza kukutoa hapa yakakupeleka Tunduma. Maisha yanaweza kukutoa hapa yakakupeleka Tabata, ukakesha kwenye bar 24/7. Maisha, we call it life, na Mungu amsaidie. Kiukweli kuna changamoto alipitia na Harmonize anamsaidia mpaka kufika pale alipo Sanchoka.
Huenda likawa tulizo la moyo wake sasa baadaye masekeseke mengine.
Kabisa. Wewe unaambiwa anaendaga, anakuaga na Uncle T, wanakutana na Harmonize. It's very beautiful.
Ankoti huyu huyu?
Uncle T ni rafiki mkubwa wa Sanchoka.
Oh, okay.
Very beautiful.
Wewe unaonaga wapi hapo?
Mimi nawatakia mapaparazi wangu, mimi nawatakia kila laheri. Watu wangu, wachunguzi wa habari, wanafikisha habari.
Naona pia mjini jini Mkatakamba kaingia pale kwenye familia ya Rayvanny na Rayvanny.
Mungu awasaidie. Wajua changamoto kwenye ndoa zipo nyingi. Anazopitia Nenga na Nandy ndio hizo hizo. Anapitia pia wale Faima na Uncle Rayvanny, huenda hata mwingine yoyote kati yetu hapa. Changamoto zipo na wasitetereke. Inabidi watulie kwenye mahusiano. Hakuna jinsi.
Wengine wanasema ni kiki sijui ile.
Hapana, walikwazana kweli kabisa.
Lakini Faima this time amechachuka swa na unahisi atarudi tena kama mwanzoni?
Atarudi, wamezaa na wana ahadi nyingi ambazo wameahidiana, na tunaamini hawatakubali zile ahadi kuacha kuzitimiza.
Kwani Rayvanny hana mtu sasa hivi?
Mengi yanazungumzwa, lakini unabaki kumtunzia heshima Rayvanny pia. Na pia unaweza ukaniuliza kwani Rayvanny hana mtu? Na mimi nasema mengi yanazungumzwa.
Maneno ya comment yake Rayvanny akisema kwamba hategemei ndoa na wala hajawahi kumlazimisha Rayvanny kwamba aolewe au amuoe. Alimjibu shabiki mmoja.
Na akasema kama akiitaka yeye ataipata wakati wowote ule anaotaka.
Hali aliyokuwa nayo Faima kwa sasa ni ngumu. Ana hasira, ana pressure. Kama amng'ate mtu anashindwa, kama amkabe mtu anashindwa. Huku Rayvanny anamtuliza Faima. Kwa hiyo chochote anaweza akakizungumza.
Tumuombee, ni changamoto ambazo pia unaweza ukasema wanapitia wanawake wengi kwenye mahusiano.
Okay.
Alisema kwamba Rayvanny ana mambo zaidi ya shetani. Na maana kuna vitu vingi sana ambavyo Rayvanny amemfanyia Faima vya kuogopesha Damai. Tudokeze.
Watoto wa kiume wa mmoja alimkuta Rayvanny kwenye ndege na dada kazuri kandoka kufanana na Faima. Kwa hiyo wale watoto wa kiume bwana, wale wa dada au wadogo zangu wa kike msiwachukulie sana 100%. Saa nyingine shetani anawapitiaga. Kwa hiyo nendeni taratibu, hujamzaa, usimpelekeshe.
Sasa sawa, tuna ugeni umetoka Canada kule.
Ndio. Ndio.
Ka ankali kamefika mjini.
Ndio.
Inasema Rakim ya.
Rakim.
Kwa nini Jux hakwenda mpaka mtoto kaletewa huku? Shida ni nini?
Alinyimwa visa. Alikosa visa Canada. Kwa wakati huu labda ni Mwase Juma Jux. Juma Jux bwana amekuwa mgumu kidogo kutoa ushirikiano na wanahabari. Mimi naomba nimkumbushe kwamba ndio sisi tulikuwa tunampaisha huko. Ma Nigeria wanamuona yes. Tuna ilo wetu anaitwa Juma Jux. Sasa asitubane bane, sisi wanahabari kazi yetu tunataka tupate habari zake. Yaani hilo ndio jukumu letu sisi. Hatutaki kingine zaidi ya kutaka kupata habari zake. So afungue milango tufahamu habari zake nyingi na nyingi. Mimi nilipata kwa ugumu sana taarifa kwamba ni kweli amenyimwa visa na Priscilla ikabidi aje hapa na mtoto, na nasikia kuna trip pia ya kwenda Nigeria. Lakini Juma na familia yake wamekuwa wanafunga sana milango kwa Ambe, wanafunga milango sana kwa waandishi wa habari. Naam.
Okay, hapo hapo kwa Jux nilikuwa napitia comment nikaona comment nyingi zinasema kwamba ni kama sasa hivi Jux amepunguza kumposti mke wake Instagram. Kuna fununu chochote kile?
Hamna lolote. Wanalea wale.
Mimi nataka nikurudishe kwa Nandy na Faima. Kwa maana hapa kati ukaribu, urafiki, ushoga umeisha kabisa. Kama tunakumbuka vizuri, Nandy ndiye aliyehusika kumpatanisha inavyosemekana Faima pamoja na Paula. Lakini inakuwaje yeye anashindwa kupatana na rafiki yake mpaka wanagombana na kublokiana?
Ni wivu wa mapenzi, ni wivu wa mapenzi. Kuna maneno alipelekewa na Faima, Nandy naye akachukulia vile anavyojua. Kwa hiyo wakapishana, ikafikia mahali mpaka wakavunja urafiki wao. Lakini niwakumbushe tena bado wasichana wadogo nafasi wanayo, embu watulie wafanye mambo yao vizuri. Ndio.
Sawa, mi la kwangu ila hapa la mwisho. Dada yetu Jessica kitambaa cheupe sasa hivi kachachuka. Sasa hivi yani sio Jessica yule ambaye pia mara nyingi tulikuwa tunamtambua.
Ndio.
Hii yote ya kuchachuka, mara wakati mwingine tunamuona vacation, mara katokea kitambaa cheupe kapiga dress ambazo watu kumtarajia na nini, ni vile ambapo pia anamuonyesha ex ama kashindwa kumove on.
Jessica heka heka zake na Mama Dangote, kumradhi.
No.
Mama.
Jessica heka heka zake na Mama Mobeto tumezishuhudia. Ehe, yule aliyekuwa bwana wa Jessica tumemuona akiwa na Mama Mobeto. So kinachoendelea ni kwamba Jessica anajaribu kuirudisha furaha yake, huku Mama Mobeto akiwa anaendelea kulienzi penzi lake. Wewe unadhani hapo kati kuna nini? Na ukizungumza na Jessica, nishawahi kufanya naye mahojiano, anasema kwamba bado ana mahusiano mazuri na yule bwana kwa sababu wamezaa watoto. Nilichokigundua, bado mahusiano kwa Jessica na yule bwana yanaendelea. Bado Mama Dangote yupo na yule bwana.
Sio Mama Dangote.
Mbeto.
Mmeshanielewa basi.
Mama Beto.
Mama Mobeto.
I miss you Mama Dangote.
Bwana bwana.
Mama Mobeto.
Kwa sauti yako mama.
Yes.
Okay, Mai.
Ndio.
Kweli na umbea wako wote umeshindwa kumgundua mpenzi wa Jessica wa sasa hivi?
Nimetumia Tumiwa picha moja.
Maana alienda naye vacation kwenye mbuga za wanyama kule.
Nimetumiwa picha moja nikaambiwa huyu ameshaachana. Sasa sijajua kwamba bado wanaendelea na ndio huyo huyo maji ya kunde hivi. Kaka na rangi yake na mwili wake mashallah. Mimi naendelea kuwakumbusha wanawake wenzangu, mna watoto majumbani, mnatakiwa mjiheshimu. Mmemaliza mahusiano, mnaanzisha mapya, endeleeni kutengeneza, muyaboreshe, mbaki na heshima zenu, kwa sababu wengi wenu mnatazamwa na wanawake wengi. Wengi wenu vioo vya jamii, kwa hiyo msije mkateleza.
Lakini Mama Hamisa hapa kweli ameshindwa kupata mzee mwenzake?
Hilo ni swali zuri. Inategemea na historia yake. Historia yake sio kuwa na wazee wenzake. Tumwache mama. Tumwache mama Hamisa,
Tumwache.
Okay, kuna hili hapa official naye yuko Dubai kwenye birthday yake, tunaona kuna midola tu inamwaga.
tumtunzie heshima yake. Ndio. Ndio.
Watu wanajiuliza kwamba ni huyu huyu mpaka Bridge ndo anampa hizo hela zote au kuna mwingine?
Mwacheni Nai jamani, mwenyewe ameenda kufurahi. Nai ni mmoja kati ya warembo ambao wanajituma, wana haso na usitake kujua wanapata wapi pesa. Though ni mfanya biashara. Yeah. Kuna wakati wanawake aina kama ile tuwape nafasi tu watuonyeshe nini ambacho wamejaliwa. Kwa yeye kuwa na Pacome ni wazi dhahiri shairi yuko na Pacome, wengi kadhaa wanatajwa. Lakini sisi tumemuona Pacome, wacha tubaki hapo kwa Pacome.
Okay, kwa Posh naye anatuonyesha mikono, tuna mguu.
Kwani wewe Waposhi umjui?
Ah, hapana, hapana.
Unamjua? Unamjua? Unamjua.
Si usiki bwana. Sijui chochote.
Unamjua.
Si ndio maana nimekuuliza.
Si yule kaka?
Kaka gani?
Yule.
Yupi we?
Si yule. Anayeombaga?
Mi nataka nikurudishe bado kwa Nandy na Faima, maana kuna vingi natamani kufahamu hapo.
Ndio.
Tukitazama ukaribu wao na jinsi mambo yalivyotokea, kuna wengi sana wamekuwa wakijiuliza hili. Ni kweli Rita ndio sababu? Na kama Rita ndio sababu, kwa nini Rita aliweka hadharani kwamba yeye hamfahamu kabisa Billnass, hata kuonana naye face to face hajawahi?
Wewe.
Na kaomba haya mambo yasiyopostiwe.
Amezungumza hivyo na kaomba mambo yasiendelee kabisa. Amezungumza hivyo na Juma Lokole kama sikosei.
Na kaomba sijui kitu gani cha ndani ambacho alikuwa hataki kiende mitandaoni.
Kama ameomba tumuoneeni huruma, anajua madhara yake. Tumsikilizeni.
Lakini anamfahamu kwa kumtazama na kashawahi kumuona.
Ukimjumlisha na Fahima, yule si alikuwa mteja wa Fahima.
Okay.
Nakumbuka wakati na ni rafiki pia wa Fahima.
Ni rafiki wa Faima.
Na Rita mara kadhaa ameonekana akionekana mseksi dukani kwa Fahima. Cheza vizuri, watu wakawa wanamwambia wewe atakuchukulia Rayvanny huyo, kumbe mwenyewe Rita ana target yake nyingine.
Okay.
Alafu ni mabinti wadogo bado.
Binti mganga wake sio muongo yule.
Unaweza ukasema lakini bado mdogo, mwacheni.
Okay.
Mwacheni Rita, ni binti mdogo, bado anahitaji nafasi.
Ukute kuna ukweli hapo, ukute kuna ukweli ambao alishawahi kumwambia Faima na ndio maana Faima akapeleka kwa rafiki yake. Alishindwa kabisa kuliweka kifuani. Unasema friji la Faima ni bovu. Eh?
Ukweli upo.
Okay.
Kuna kile ambacho na nadhani Rita anachokifanya ni kujaribu kujitunzia yeye heshima yake, amtunzie pia Nenga heshima yake, na ni jambo zuri kama ameomba, jamani tumuache, kwa sababu Nenga naye lazima aheshimiwe.
Okay.
Yule ni mume wa mtu.
Ana familia.
Wasanii.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.